Topic namba 51. Kwa nini Pi Core Team hawatangazi sababu ya kuacha kwa muda migration ya Pi? Nilishiriki majibu yangu na Pioneer katika kikundi cha International Pioneers Telegram. Nilieleza kwamba Pi Core Team wakati mwingine wanafungua migration, kisha wanasimamisha kwa siku kadhaa, kisha wanafungua tena kwa siku chache, halafu wanafunga tena. Hii ni kwa sababu kuna shughuli nyingi za soko haramu baada ya pioneers wengi kupokea Pi zao. Pi Core Team hawaruhusu uhamisho wa haraka kila siku kwa sababu ya wingi wa shughuli za soko haramu na biashara nyingi za kubadilishana kwa bei ndogo. Swali la Pioneer lilikuwa kama ifuatavyo: kwa nini Pi Core Team hawatangazi kwamba wanasimamisha migration kutokana na shughuli nyingi za soko haramu? Aliuliza pia kwa nini Pi Core Team hawawaadhibu wale wanaovunja sera lakini wanawaadhibu pioneers wengine wanaofanya vizuri kwa kuwazuia kuhamisha Pi zao. Hii ilimfanya afikiri kwamba Pi Core Team hawako sawa. Anaamini kwamba Pi Core Team wanapaswa kuwaadhibu wote wanaovunja sera na kuruhusu pioneers wengine wote kuendelea na uhamisho kwa haraka. Jibu langu ni kama ifuatavyo kwa pioneers kama rejeleo, kwa sababu naamini wengi wenu huenda mnajiuliza swali hilo hilo. Tafadhali zingatia maoni yafuatayo yanatokana na uchambuzi wangu. Siwakilishi Pi Core Team. Nimeeleza katika makala zangu kwa nini Pi Core Team hawawezi na hawapaswi kutangaza au kufichua mpango wao wa uhamisho, ikiwa ni pamoja na lini wanapanga kusimamisha uhamisho. Pia hawawezi kusema kwamba sababu ya kusimamisha uhamisho ni hatari kubwa kutoka kwa blockchain ya Pi. Habari hizi ni sehemu ya mkakati wao wa ndani na hazipaswi kuwekwa hadharani kutokana na usiri. Hata hivyo, wametufahamisha kupitia makubaliano ya KYC ya muda na uhamisho kwamba tabia yoyote inayoweka mtandao katika hatari itafuatiliwa na itaathiri maendeleo kwa ujumla. Tunapaswa kuelewa kwamba shughuli nyingi za uhamisho kwenye blockchain zinatoka kwa soko haramu, lakini zingine zinatokana na kubadilishana bidhaa kwa bei ndogo ambazo Pi Core Team haiwezi kuadhibu. KYC ya rangi ya orange, yani tentative KYC, ipo kwa sababu ya ukiukaji wa sera, ikiwa ni pamoja na kuuza akaunti na wallet. Imeelezwa wazi kwamba hili litaathiri usalama wa mtandao. Kuongezwa kwa ukaguzi wa moja kwa moja ili kutambua wale walionunua wallet baada ya mtu kuuza baada ya kufaulu KYC. Pili, je, umesoma makubaliano ya migration? Nimeyachapisha mara kadhaa. Pioneers wote lazima wasaini makubaliano hayo, wakikubali kutouza Pi kwa fedha za kawaida wakati wa mainnet iliyofungwa. Ikiwa Pi nyingi zilihamishwa na kuuzwa, je, itaathiri usalama wa Pi Network? Ikiwa ndio, hii ndiyo sababu wanafungua na kuangalia kwa siku kadhaa, kisha wanafungua na kuangalia zaidi. Pi Core Team haina taarifa za kibinafsi kuhusu pioneers binafsi. Hawawezi kutambua ni nani mwenye hatari ya kuvunja sera. Wanaweza tu kufuatilia shughuli za pioneers kupitia blockchain. Shughuli zinazoweza kuonyesha hatari kubwa ya kushindwa zinajumuishwa sio tu zile zinazohusiana na soko haramu, bali pia kubadilishana kwa thamani ndogo. Kwa mfano, mtu mmoja nchini Korea Kusini alibadilisha Pi 4,000 kwa pikipiki ambayo tayari imeshatumika, na Taiwan, kifungua kinywa yaani chai kinagharimu Pi 17. Matukio kama haya yanazua wasiwasi kwa Pi Core Team na yanaweza kusababisha kucheleweshwa kwa mchakato wa migration. Kwa kuwa pioneers wote ni sehemu ya jamii moja, vitendo vya mtu mmoja vinaweza kuathiri jamii nzima. Ni muhimu kuelewa na kuwasilisha habari hii ili kuhakikisha kwamba pioneers wote wanatii sera za Pi Network. Hii ndiyo sababu wapambanaji wa GCV hufanya kazi kila siku bila kuchoka. Ikiwa kila mmoja atafanya anavyopenda, mwishowe itasababisha kushindwa kwa jamii nzima, ikiwa ni pamoja na mtu binafsi. Sababu kwa nini Pi Core Team hawatangazi hadharani sababu za uhamisho au kusimamisha wakati fulani ni kwa sababu wanaamini ni jambo la wazi kama vile 1 jumlisha 1 ni sawa na 2. Wanatarajia pioneers kuelewa bila ya maelezo zaidi, kwa kuwa wametangaza mara nyingi kwamba wanahitaji kulinda usalama wa mtandao. Ili kufafanua dhana hii zaidi, fikiria hali ambapo baba tajiri ana watoto 10, baadhi yao ni wabadhirifu. Je, baba ataendelea kuwapa fedha watoto hao? Vivyo hivyo, ikiwa baba ana watoto milioni 60, haiwezekani kwake kutambua kibinafsi nani atakuwa mbadhirifu. Anaweza tu kutathmini tabia zao kupitia jinsi wanavyotumia fedha. Ikiwa watoto wanaonyesha matumizi ya kuwajibika, baba ataendelea kuwasaidia. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba unapokabiliana na idadi ya watu milioni 60, haiwezekani kutambua nani atakuwa mbadhirifu na nani atawajibika. Kwa hiyo, wanapopoteza imani, watafanya mchakato kuwa wa polepole.
Ikiwa Pi Core Team wangeweza kudhibiti kila kitu bila ushirikiano wa Pioneers, basi tusingengojea miaka 3 kwa Open Mainnet. Ukweli ni kwamba bado wanangojea kuona ushirikiano wa Pioneers. Shukrani kwa kazi ngumu ya mabalozi wa GCV, sasa Pi Core Team inaonyesha imani zaidi na wana matumaini ya kuzindua mainnet ifikapo mwisho wa mwaka, lakini bado wanahitaji ushirikiano wa Pioneers. Ikiwa Pi Core Team wangeruhusu Pioneers wote kupata KYC na migration sasa hivi au mwishoni mwa Desemba bila ushirikiano wa Pioneers, matokeo yake yangekuwa nini? Matokeo ni kushindwa kwa Pi Network. Baada ya mainnet, wengi wa Pioneers watauza Pi kwenye soko la kubadilishana, yaani exchange market. Hata kabla ya mainnet, wanaweza kuvunja makubaliano na kuuza au kununua. Baadhi ya Pioneers wanaamini kwamba kama Pi Core Team itawaadhibu, Pioneers wengine wataacha. Hata hivyo, hali halisi ni tofauti. Hata kama Pi Core Team itafuta Pi milioni 10, wallet zilizohamishwa bado zitahusika kikamilifu katika kuuza na kununua. Pi Core Team haitaki kutegemea adabu kutatua tatizo kwa sababu itaathiri mradi ikiwa mamilioni ya pochi yatapotea. Hii itasababisha kushindwa kwa Pi Network. Kwa hivyo, mara zote nimesema adabu haiwezi kabisa kutatua tatizo. Elimu inaweza kutatua tatizo lote. Kwa hiyo napendekeza adabu pamoja na elimu. Kwa hiyo unaweza kuona Pi Core Team wanatumia adabu lakini bado wanangoja. Je, umeona Pi Core Team kuongeza KYC kwa miezi 2? Hali ni hiyo hiyo hapa. Wanajaribu kusubiri ili kuruhusu pioneers wengi kupata elimu nzuri ya kutouza Pi au kununua Pi baada ya kupata uhamisho wa Pi. Wakati huo huo, wanaendelea kufuatilia na kuadhibu wale waliovunja sera. Ikiwa una wazo la kutegemea kuadhibu pioneers, ni kwa sababu hujawahi kusoma waraka wa white paper ya Pi Network. Pi Network inataka usambazaji mkubwa wa Pi, kwa hiyo wanahitaji msingi mpana wa watumiaji. Huelewi Pi ni nini? Mawazo yako ni kwamba Pi ni sarafu nyingine tu ya kidijitali. Ulifikiri baada ya Open Mainnet utakuwa na Pi nyingi kuuza na kupata fedha. Lakini hii sio kile ambacho Pi Network inataka. Wanataka Pi kuwa sarafu halisi ya kutatua migogoro ya kifedha au zaidi. Kwa nini nilisema ikiwa pioneers hawataboresha makubaliano yao, Pi Network itashindwa? Ni kwa sababu baada ya mainnet, pioneers wengi watahitaji pesa na watauza Pi yao kwenye soko la kubadilishana. Tunawafundisha pioneers kuunga mkono mfumo wa kiikolojia na kuheshimu GCV ili wasiuze Pi na kuwa na mfumo wa kiikolojia wa kutumia Pi. Ikiwa mamilioni ya pioneers watauza, itasababisha bei ya Pi kushuka kwa kiasi kikubwa, ambayo itaharibu mfumo wa kiikolojia unaohitaji bei thabiti. Kwa nini Pi Core Team hawaadhibu pioneer hawa wa soko la magendo? Unajuaje kama hawakufanya hivyo? Tayari walitaifisha Pi milioni 10 mwezi wa 6. Hawatatangaza waliotaifishiwa kwa sababu wakifanya hivyo, masoko yote ya magendo yatapata mbinu za kuepuka kukamatwa. Nadhani utakuwa umeelewa. White paper inaeleza wazi kuwa michakato yote itategemea vigezo ambavyo vimejumuishwa lakini havijawekewa kikomo kwenye rekodi za blockchain ili kulinda usalama wa mtandao na mafanikio ya Pi. Pia, rekodi za blockchain zinaonyesha mamia na maelfu ya Pi katika muamala mmoja, sio tu kutoka kwa soko la magendo bali pia kutoka kwa muamala wa biashara za kiwango cha chini. Pi Core Team haipaswi kuongoza au kutoa dalili ya bei ya Pi. Wangesema wamesimamisha migration kwa sababu bei ya Pi ni ndogo sana, Pi Network ingefungwa na taasisi za udhibiti za Marekani. Mungu amekupa rasilimali ya akili na unapaswa kuwa na uwezo wa kujifunza na kuelewa sababu hizi. Ni kwa sababu pioneers wengi kama wewe hawajifunzi kabisa, ndiyo maana mchakato mzima wa Open Mainnet umechelewa.